Unajua waliiba kura yetu, waliiba. Hata kama waliiba, imekoma kwa koo, imekataa kuteremka. Wanatafuna lakini haiteremki. Inawanyonga, inawanyonga, sio? Sasa tuliketi chini tukasema tukifanya uchaguzi mwaka ile ya kura bado kuna chuki mingi sana, tuache ipoe kwanza, sio? Lakini vile vile tukingoja sana, kama kura nyingine inakaribia, vile vile kuna wale wote ambao wanataka kusimama wanakuja na pesa mingi sana kununua watu hapo. Tukasema sasa ndio wakati ya kufanya hiyo harakati. Ndio sababu tulianza wiki jana, juzi tu kwanza tulianza kule Siaya, tukaenda Homa Bay. Wiki hii iliyopita tukaenda huko Migori, baadaye tukafanya Nyamira na Kisumu, tukamalizia kule Kisii. Sasa leo tumekuja Ingo na tumeanza hapa leo Kakamega. Ingekuwa kesho tungekwenda Vihiga, lakini kwa sababu ya matanga ambayo iko hapa Kakamega, hiyo ya Vihiga tutafanya baadaye. Tungekwenda siku ya Jumatatu tungekuwa kule Busia, lakini viongozi wa Busia wengine wameenda mkutano kule Dubai, hiyo vile vile tumeahirisha. Lakini tutarudi kufanya Vihiga, Busia na Bungoma na Trans Nzoia pamoja yote. Sawa sawa, tutakuja kwa fujo kabisa. Sasa chama ndio ni chombo cha ukombozi. Chombo zamani tu watu walikuwa wanapigania na mikuki, mishale, ngao na uta. Lakini siku hizi kwenye utawala wa kidemokrasia, silaha ambayo tuko naye ni chama. Na chama kama iko na nguvu inaweza inashika hatamu ya utawala. Kwa sababu tunasema mpaka chama chetu cha ODM iwe na nguvu. Hata kama tunaungana na wale wengine, lakini kwanza ODM yenyewe mpaka iwe na nguvu zaidi. Kwa sababu tumesema chama. Unajua kuna vijana ambayo wakati tulikuwa tunafanya usajili wa chama walikuwa miaka 13. Sasa wamefika miaka ngapi? 18, sio? So mbalehe sasa. Mbalehe. Umeshika sasa, imetosha, sio? Mpaka tuwapatie hao vijana fursa ya kuingia ndani ya chama. Chama ni kama mto. Kama mto. Unaona mto Nzoia natoka pita hapa. Na Yala napita pande hii. Inatoka mlimani. Mkia iko kule mlimani. Kichwa imeingia kule kwenye ziwa. Inaingia huko. Maji ingine inaingia kwa ziwa, ingine inatoka mlimani. Kuja namna hii. Sasa hapo chini huko ndio kuna vijana. Alafu pande nyingine kuna kina mama. Pande nyingine kuna wale naitwa veterans ya chama. Wale wakombozi. Na pande nyingine kuna wazee wa chama. Pande nyingine kuna wale wasomi wa chama, intellectuals. Hao wote tunawataka. Ile youth wing ya chama, women league ya chama, the think tank ya chama, the veterans ya chama, the elders ya chama, yote tunataka. Chama inakuwa na nguvu zaidi. Sasa vijana kwanza wanakuwa ndio inaitwa, ndio unasema ni uti wa chama. The vanguard of the party is the youth league. The party is as strong as its youth league is. Vijana ndio wanaleta vibrancy katika chama. Ndio sababu tunataka vijana wapewe nafasi waingie ndani ya chama. Sawa sawa. Tuwamotishe ndani. Kuna wazee wengine ambao sasa wamechoka na wamekataa kutoka.
Anashika tu namna hii ati fanya harmonization. Toka kwa hii ligi hapa enda kwa ligi ya wazee. Wache wachana hapa chini nafasi, sio? Sio sawa sawa. Ulikuwa pale chini kwenye polling station, toka kwenda huko kwa ward. Toka hapo kwa ward wewe enda kwa sub branch. Toka kwa sub branch kwenda kwa branch. Sawa sawa. Ngine wewe kaa kama mzee ambaye anakuwa ni advisor wa chama. Kina mama ndiye maua. Kina mama ndio wanavuta watu. Maua ambayo inavuta ile nini? Wow. Ndio wanavuta nyuki. Ndio wako na ile urembo ya maua ile na mararashi ambayo inanuka vizuri. Ile manukato. Alafu sasa nyuki inakuja, sio? Kwa sababu kina mama mpaka wapewe nafasi. Mama wao na nafasi wao pale, wapewe ya kufanya kazi. Kila mara kwa mara wanakutana, wanaangalia shida ambayo inakumba kina mama, wanapatia officials hapa juu, alafu inalenda mpaka kule Nairobi. Sawa sawa. Ile chama chetu itakuwa na nguvu zaidi. Kwa sababu nimekuja Ingo. Nataka chama iwe na nguvu hapa kabisa. Vile Sifuna amesema hapo orodha ya vile vyama wamesajili watu hapa. Amesema ati Mumias West inaongoza, inafuatwa na Lurambi. Sio kwa bishop yangu hapa. Sasa kawaida kila mara kwa mara tunapeana kikombe kwa number 1, number 2 na number 3, sio? Sasa lakini sasa nataka mjue katika chama chetu county number 1 kusajili watu ni Busia. Busia ndio number 1 Kenya mzima. Busia ni number 1. Inafuatwa sasa na Kisumu sasa. Sasa Kisumu. Kisumu sasa Busia, Kisumu, Homa Bay, Siaya, Kisii, Migori, Nyamira, Mombasa, Kakamega namba 9. Garissa namba 10. Garissa, Bungoma, Vihiga, Kilifi, Kwale, Trans Nzoia, Taita Taveta, Kajiado, Nairobi. Inaendelea namna hiyo. Pamoja ya kwamba ODM iko kila mahali. Hakuna mahali Kenya hii ambaye hakuna nini? ODM iko kila mahali. Sasa mimi nataka na Kakamega itoke namba 9 iwe katikati ya namba 1 na namba 3 hapa. Inawezekana? Inawezekana? Sasa tuko na muda. Manake sasa ndio leo tumeanza Disemba. Tarehe 1 ya leo tuko Kakamega. Disemba hii tuko naye. Januari tuko naye. Februari, Machi. Hizo ni miezi ya kusajili watu. Ikifika mwisho wa Machi tunafunga. April tunafanya uchaguzi. Tutaanza chini huko mashinani ile polling station unit. Alafu baada hiyo kesho tunafanya ile ya ward. Kutoka ya ward tunaenda ya branch. Okay? Na kutoka hapo tunaenda ile ya county. Kutoka pale sasa enda Nairobi kwa delegates conference. Sawa sawa? Sasa mimi mko na muda sasa. Wale wapinzani wetu Walipiga kelele, ikina Malala anabweka hapa na pale, Omondi anabweka, alisema sasa Kakamega wameshika yote. Ni kweli? Ni urongo? Nataka muonyeshe hii. Walisema watafanya uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 12. Sasa ilipokuwa na karibia namna hii, mambo yakapamba moto sasa. Wakaanza kusukumana hapa na pale, hapa na pale, wakaona sura tofauti kabisa, wamehairisha. Au vile vile sasa walisema tulisema Aprili, wao vile vile sasa wanasema ni Aprili. Lakini yetu ni Aprili ya kweli. Itafanyika. Sawa sawa. Hiyo ndio sababu nimekuwa nataka niongee na nyinyi kama viongozi wa Kakamega. Mengine nitasema kule katika kiwanja huko. Shetani, shetani, this is an act of bestiality that has been meted against our people here of Kakamega. It is terrible that this should be happening under the administration of a government which you came to power promising the people that it's going to be a pro-people. Hustler, mama mboga, boda boda, jua kali. Ilikuwa ni takataka yote. Niliambia nyinyi hii yote ilikuwa ni propaganda. Ilikuwa ni kama kunyamba kwa punda. Therefore, we condemn in the strongest terms possible this act of the national government destroying people's houses under the guise that they want to come up and put up what they call the affordable housing. Bishop Hamala does not need a house. He already has a very, very luxurious residential house. He did not ask anybody to come and build a house for him. So this act must be turned condemned, and the government must compensate the people whose properties have been destroyed. There's a widow whose house has been destroyed there. Professor? Professor Muteri. Professor Muteri. Samuel Ambundo. Yes. Okay. I'm going to donate 300,000 shillings for the widow, just to help her with the life as we see the action that is going to be taken against these people. So otherwise the rest we will say.